Tunaenda kusoma katika Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 10. Neno linasema, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka niwapendeze wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Haleluya. Katika kulitambua penzi la Kristo, cha kwanza tunapaswa kuyatimiza mapenzi ya Kristo. Mwana anakuwa mwana pale ambapo anatimiza mapenzi ya baba yake. Lakini kwa kutokutimiza mapenzi ya baba yake haimaanishi kwamba nafasi ya uwana imetoka. Nafasi ya uwana itakuwepo. Lakini kwa kuyatimiza mapenzi ya baba, kwa kuyatimiza mapenzi yote ya baba, unakuwa mwana mwenye mapenzi, mwana uliyekubalika, mwana unayependwa. Bwana anapendezwa na yule anayetimiza kile anachokifanya. Biblia inatutaka tuwe watii mbele za Kristo, tuwe watii mbele za baba yetu, tuwe watii mbele za Mungu. Unapomtii Kristo, unapomtii Mungu, Mungu anapendezwa na wewe, anapendezwa na mimi pale ninapolitii neno lake, ninapoliishi. Usifanye jambo kwa sababu ya kumpendeza mwanadamu. Mwanadamu hana hatima ya maisha yako. Mwanadamu hana kile ambacho amekikusudia kwenye maisha yako. Hatima yako yote ipo kwa Kristo mwenyewe. Hatima ya maisha yako ipo kwa Mungu mwenyewe. Hivyo tuna kila sababu ya kutimiza makusudi na mapenzi ya Mungu. Hapa Paulo anaanza kwa kusema ya kwamba kama ningefanya kwa kuwasikiliza wanadamu, ina maana nisingetimiza yale yaliyo mapenzi yako. Ina maana iko siri katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tuishi kwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Tuishi kwa kuitii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ndio mwongozo wa maisha yetu. Kila jambo katika maisha lina mwongozo. Kila jambo katika familia lina kiongozi. Kila jambo katika taasisi lina mwongozo na kiongozi. Hii ni taasisi. Hapa mahali tumekusanyika, tuko watu zaidi ya mmoja, ni mkusanyiko wa watu. Lakini tunatembea katika kuongozwa na Kristo mwenyewe. Huyu ndio kiongozi wa maisha yetu. Ndio kiongozi wa kile ambacho amekipanda ndani yetu. Mungu wetu hana upendeleo. Kila mmoja amempandia cha kwake. Tembea katika kile ambacho Bwana amekipandikiza ndani yako. Usitembee juu ya kile cha mwingine. Mtume Paulo akasema ya kwamba yeye aliitwa kwa ajili ya waliotahiriwa na Petro akaitwa kwa ajili ya wasiotahiriwa. Lakini wote wameitwa, kila mmoja ameitwa kwa namna yake. Hebu tambua ni nini ambacho Bwana amekuita nacho. Tembea nacho, usitembee juu ya kile cha mwingine. Bwana ameachilia mafuta kwenye kile ambacho umeitwa nacho. Ameachilia nguvu na uweza kwenye kile ambacho amekuita nacho. Usiyumbe, usitetereke, ukakiona kwamba cha kwako hakifai, cha mwingine ndio bora zaidi. Chako ni bora kwa namna yake. Cha kwako ni bora kwa utumishi wake. Kila mtu ana utumishi ambao Bwana amemuitia. Tembea nao huo. Usiyumbe, usitetereke. Usione ya kwamba labda uimbaji ni bora kuliko uinjilisti, uinjilisti ni bora kuliko uimbaji, ualimu ni bora kuliko utume na unabii. Kila kitu kwa namna yake Bwana amekipa nafasi yake ya ubora, ameipa thamani yake. Tembea kwacho. Haleluya. Tukiendelea hapa katika Wagalatia sura ya kwanza hiyo hiyo mstari wa 15. Neno nasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Haleluya. Hapa tunajifunza kwa habari ya Mtume Paulo. Mtume Paulo ambaye nyuma aliitwa Sauli, alitambulikana kwa sifa zisizo njema, na wengi walifika mahali wakamwogopa kwa sababu alikuwa na kila aina ya sifa mbaya. Sauli alikuwa akitokea Sauli kama Sauli, kila mtu anakimbia kwa sababu alikuwa ni muuaji, muoneaji, analidhuru kanisa, alikuwa na kila sifa mbaya.
Inawezekana mwana wa Mungu uko mahali hapa na unatembea na sifa ya Sauli. Unasahau ya kwamba wewe sio Sauli tena, ni Paulo. Ile sifa mbaya pale Bwana alipokuchagua mara ilibadilika. Tembea katika ile badiliko. Tembea katika lile penzi la Kristo. Nimetangulia kusema kwamba penzi la Kristo ni la ajabu sana. Anamchagua mtu jinsi alivyo, haangalii madhaifu wala mapungufu yake. Kama Bwana angekuwa anaangalia, ina maana Sauli alikuwa hana sifa ya kuwa mtumishi. Kama Bwana angekuwa anaangalia mapungufu ya mtu, Sauli hakuwa na sifa ya kuangalia madhaifu yake. Lakini Bwana anajua. Bwana akamchagua jinsi alivyo. Haleluya. Mungu anakujua jinsi ulivyo. Ndio maana alimchagua Sauli. Katika ile sifa mbaya ambayo alitembea nayo, alimtaka awe vile. Alimtaka awe mtumishi wake, ili kwamba atakaposimama na kusema habari za ukuu na uweza wa Kristo, wote wajue ya kwamba kweli Mungu ni Bwana, kweli Mungu anaishi, kweli Mungu anabadilisha. Kwa sababu tu penzi la Kristo limeachiliwa ndani ya yule mtu. Hakuna ambaye alikuwa hajui sifa yake mbaya. Haijalishi. Haleluya. Haijalishi ulikuwa na sifa mbaya kiasi gani. Haijalishi ulikuwa na matendo mabaya kiasi gani. Na ni vema sana Bwana akachagua mtu wa namna hiyo, kwa sababu ni rahisi kuelezea ukuu na uweza wake. Ni rahisi kuelezea penzi lake. Wengi walimjua, na hata aliposema kwamba Yesu ni Bwana, waliweza kuamini. Ilikuwa ni rahisi kuelezea kwamba kweli Yesu ni Bwana, kwa sababu kila mtu alimjua Sauli kwa ubaya wake. Kila mtu alimjua. Kila mtu alikujua kwa ubaya wako, kwa matendo yako mabaya, kwa sifa mbaya. Lakini leo unaitwa mwana wa Mungu, kila mmoja anashuhudia. Anasema kweli Mungu anaishi. Kweli Mungu anaokoa. Hata huyu ameokoka, hata huyu anaitwa mwana wa Mungu, anaenda kanisani. Kwa sababu nyuma walitambua una matendo ya namna gani. Nyuma walitambua una sifa za namna gani. Usikubali kutembea katika sifa ya nyuma. Usikubali kutembea katika matendo ya nyuma. Haijalishi ulipita katika sifa mbaya ya namna gani. Ujue kabisa kwamba Bwana amekupitisha pale ili kwamba jina lake liweze kutukuzwa kupitia wewe. Wewe utakaposimama na kuelezea Yesu ni Bwana, na kila mtu alikuwa anakujua ya kwamba wewe ulikuwa ni muuaji, ulikuwa ni muhuni, ulikuwa ni malaya, ulikuwa sijui na sifa ya namna gani, ulikuwa muongo, sifa yoyote ile ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni rahisi kuelezea ukuu na uwezo wa Mungu kupitia wewe. Mungu anajitukuza kupitia vitu vinyonge, kupitia vitu vinavyoonekana havifai, vile ambavyo vinaonekana havistahili. Hapo ndipo Bwana anajitwalia utukufu wake. Utukufu wa Bwana unadumu milele. Tunamwona hapa Paulo anasema ya kwamba Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Haleluya. Pale ambapo Bwana anasema na maisha yako, usitafute ushauri kwa mtu mwingine. Sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Mungu mwenyewe. Pale ambapo Bwana anaachilia neema yake, usitafute ushauri kwa mtu mwingine. Chukua hatua. Jione ya kwamba wewe ni mkubwa, jione ya kwamba unaweza. Jione katika kuweza, usijione katika kushindwa. Mwana wa Mungu hajaumbiwa kushindwa. Kwa sababu siku zote, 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 siku zote.
Zote, siku zote, zote, siku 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 zote.
Zote, siku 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 zote.
Zote, siku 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 zote, siku.
Zote, siku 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 zote, zote, siku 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 zote, Ku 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 zote, ku.
Zote, kuzote, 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 Zote, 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 zote.